Kwa jina naitwa Christina Hola, nimetokea Maswa, lakini kwa sasa ninakaa Masungu. Nilifikia kwa bibi yule mama yule pale asimame. Nilikuja mimi ni mgonjwa, aliniombea nikapona, lakini mimi nilikuwa sijijui mimi kwamba mimi ni mgonjwa, lakini yule mama aliniombea nikapona. Pia kuna kaka yangu na yeye anataka maombezi zaidi, anaitwa Joseph Hola, pale alipo asimame. Ni mgonjwa, anahitaji maombezi. Ninamshukuru Mungu nimepona mpaka sasa, sijapata maradhi yoyote. Namshukuru Mungu.
Haleluya! Nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Lilian Shabani na kaka Gongwa. Nakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai aliyenibariki na kuniwezesha kufika mahali hapa Kombozi na Uregesho. Haleluya! Pia nakuja kushukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Nakuja kushukuru Mungu kwa ajili ya kilimo cha mwaka huu nilivuna kama magunia 20, na mwaka huu Mungu ananiwezesha, nimeenda kulima mahindi kama eka 2, nimepanda na karanga. Kwa hiyo mimi nakuja kutoa shukrani kiujumla ya hayo magunia 20, natoa sadaka. Haleluya, wana wa Mungu. Nashukuru sana Mungu kwa kuniwezesha na kuwa mjasiri wa kilimo. Mimi sijasoma, sijui kusoma na kuandika, lakini Mungu ameniwezesha. Pia nashukuru Mungu sana sana. Kwa hiyo tusife moyo kwa ajili ya kilimo, wana wa Mungu, tupambane na hali hii ya masika, tusife moyo. Amina. Haleluya, nawapenda sana.
Kujua kuona na kukiri kuwa wewe ni Mungu. Nipiganie hii safari yangu. Kwa kuwa nilipoanza safari yangu kutoka nyumbani, nimejikabidhi mkononi mwangu hii gari nduke. Kwa kweli, kwa uwezo wa Mungu, gari haikupuka, haikudondoka, na kila mtu alishangaa. Yaani tairi ilipasuka pasuka, tukaenda kutembelea, yani nikatembelea, yaani sema ni nini ile ringi. Lakini kwa uwezo wa Mungu tulipona, hakuna aliyeumia. Nimesafiri salama nikafika Dar na nimerudi salama. Kingine nashukuru Mungu, nilipokuwa huko Dar nilikuwa napigiwa simu kuwa kuna binamu yangu yuko hapa sasa hivi amekuja anasumbua na mapupu. Lakini Mungu nimwambia, Mungu uliyenifanya mimi kujua na hali hiyo niliyokuwa nayo na ulinipigania nilipokufahamu wewe na ukiri kuwa ni Bwana, mkono wako ukamwezesha huyo kaka yangu atoke kule aliko aje apone kwenye kanisa lako kule na kukuabudu, maana wewe nakuamini. Asanteni sana.
Government. Nilipompeleka pale government walimpokea, wakamwangalia, akasema kaa hapo nje. Basi tumekaa pale nje, nilikuta watu wengi pale. Hasa katika kuongea ongea hapo, tukaanza kuongea neno la Mungu, kaanza kuhubiri hubiri pale. Mama mmoja akatoka akasemaje, na mimi nimeleta mkamwana wangu, lakini tokea tufike, yaani wanasema kwamba hali yake ni mbaya. Nikamwambiaje, sasa tusimame tuanze kuomba. Hapo nimesimama ili muongoze sala ya toba, dokta akaja akasemaje, we mama, nataka utoke hapa, ondoka hapa, sitaki kusikia unaomba. Huyu mama abaki hapa, tunampa rufaa ya kwenda Bugando, maana hapa imeshindikana. Basi mimi sikumwangalia yule dokta, maana nilijua kwamba na yeye sio yeye. Nilimwambia yule mama, nikamwambia hivi, njoo nifuate huko. Kwa tumefukuzwa watu wengi pale, nikawa nimeenda kule mbele sasa, nikamwambia.
Nikamwambia tumemaliza kuomba, mimi najua hapo utaondoka na mtoto. Hauendi Bugando, hakuna cha rufaa ya Bugando wala nini, maana huyu anayekuambia ni mwanadamu. Lakini neno la Mungu linasema Isaya 59 mstari wa kwanza, mkono wa Bwana sio mfupi hata usiache kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiache kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Basi alivyoondoka akaja, nikamwambia nenda ukamwambia na yule mume wake, maana alikuwepo hapo mume wake pamoja na mama mkwe wake. Sasa na yeye akaja, nikamwongoza sala ya toba, nikamwambia wewe amini, hakuna cha Bugando. Kweli baada ya nusu saa yule dokta alirudi akamwambia yule mama aliyekuwa amepewa rufaa ya kwenda Bugando, akamwambia mtoto wako ameshajifungua tena mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu sana tena sana kwa sababu sio mimi bali ni Yesu. Mungu anapokupeleka sehemu, unapoenda kuwakuta wawili watatu, anza kuhubiri, anza kusema neno la Mungu, anza kusema kwamba Yesu anafungua, kwa sababu kuna watu wengine wamefungwa hata hawajui kama Yesu yupo, hawajui pale.
Kama huyo daktari.
Kama huyo daktari alinifukuza
Daktari feki tu.
akaniambia sitaki kuona hapa, nenda huko. Sisi tumeshaandika rufaa ya kwenda Bugando.
Hiyo rufaa yake ya akili yake.
Napenda kumshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwa Yesu hakuna rufaa.
Pale wakati tunafukuzwa, tulifukuzwa watu wengi. Sasa wakati tunaenda kule kwenye jengo lile walilojenga, kuna mama mmoja akatoka kaniambiaje, lakini wewe mama, hivi wewe una akili? Nikasema kwa nini unaniuliza hivyo? Wewe dokta amesema kwamba huyu mtu anaenda Bugando, wewe unakazana kumwombea huyu, alafu na mgonjwa mwenyewe hujamuona. Sasa wewe, nikamwambia wewe acha Yesu afanye, maana neno la Mungu linasema Yeremia 33 mstari wa kwanza nasema kwamba niite nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa na magumu siyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Basi baada ya yule dokta kuja kusema kwamba yule mama amejifungua, wale wote ambao wanacheka pale, tumeenda kuomba, nimeenda kuomba, nilikuta watu wengi tu wamekusanyika, mpaka yule kaka, yule mume wake na yule dada yule aliyekuwa anafanywa anatakiwa kwenda Bugando alianza kuogopa, lakini nikamwambia usimwangalie mwanadamu, unaogopa nini? Kweli nisimama nikaanza kuomba, lakini wengine walikuwa wanacheka. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, kumbe Mungu alikuwa na makusudi yake. Pale walipokuja kusema kwamba amejifungua, alikuja mama mmoja akaniambiaje, wengi walikuja pale wakasemaje, tunaomba na sisi utuombee, kama amejifungua yule wa kwenda Bugando, na sisi watoto wetu watajifungua, maana wamewaweka kule pembeni, wametoa kule hodi ya kujifungua kaweka kule mama ngoje. Bwana Yesu asifiwe. Kweli pale wale wamama wote niongoza sala ya toba, walikuwa kama watu 20. Niongoza sala ya toba, tuliomba na Mungu alionekana, mkono wa Bwana ulionekana pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaja mama mmoja akaniambiaje, mama, ninaomba unisamehe. Pale wakati unaomba unaanza kumwombea yule mama aliyekuwa ameambiwa aende Bugando, yaani nilikuwa nakuona, yaani nasikia kichefuchefu, yaani nilikuwa nakuona vingine. Mimi ni mganga, akaniambia hivyo, akanifunulia kabisa miguu, amevaa micheni humu na micheni humu kwenye miguu. Akasema lakini mtoto wangu imeshindikana kujifungua, kama ameweza kujifungua yule wa kwenda Bugando, na mimi wa kwangu atajifungua. Nikamwambia Yesu anasamehe. Yaani yeye angalii mganga, angalii mchawi, angalii nani, lakini ukinyenyekea mbele zake na ukamwomba rehema, Yesu anakuja na anakuponya na anakufungua. Kweli yule mganga nilimuongoza sala ya toba, nilivyomuongoza sala ya toba na mtoto wake alijifungua pale pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu sana sana. Mahali hapa kuna Mungu. Watu waliniuliza,
Ulichukua namba yake mganga au bado?
sikuchukua baba.
Ungechukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Umtafuta.
Aliniuliza hivi, wengi waliniuliza, waliniambia hivi, sisi tunasali Sabato, tunasali KKT, lakini tuna mashida tu. Tuna mashida mengi, tunakuja watoto wetu wanakuja kujifungua mahali hapa, wanashindwa kujifungua. Wewe unaabudu wapi? Nikamwambia naabudu kanisa la CGRA Divine. Napenda kumshukuru Mungu maana ninajua wale wengine watanisikia watakuja, na wengine walisema kwamba watakuja mahali hapa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mwema. Wana wa Mungu, napenda kusema neno. Unapopata ka nafasi, uende government, twende government. Government pale wamefungwa wamama, wamefungwa pale, kuna roho chafu pamoja na madokta na wenyewe wanatumiwa, kwa sababu yule aliyekuwa anaongea na nikataza kuomba alikuwa sio yeye, na mimi sikumwangalia yeye, nilimwangalia Mungu aliyenipeleka pale usiku wa saa 7, nikajua Mungu atatenda. Maana nilipokanyaga pale nilisema kama mimi nikifungua zangu zote tatu sijawahi kufanyiwa operation, na wamama ninapoingia mahali hapa, yote yule ambaye yuko